Idara ya Mahakama na Tume ya Taifa ya Ardhi zinaratibu mikakati ya kuharakisha utatuzi wa kesi zinazohusu mizozo ya ardhi ambazo zimedumu mahakamani kwa muda mrefu. Maafisa kutoka taasisi hizo mbili watapewa mafunzo kuhusu changamoto ibuka kwenye swala la ardhi.
And we are going to put in place structures. You know that as a CJ, he heads the judiciary, but he cannot direct the entire court, but he's going to put in place mechanisms to see how we are going to work together. Yes. Joint meetings, joint trainings, particularly on issues of land. Yeah, those are the things that are going to be done.
Naibu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Ardhi Abigail Mbagaya, ambaye alikutana na Jaji Mkuu David Maraga, alisema tume hiyo imeazimia kulainisha rekodi za ardhi kwa kuharakisha utatuzi wa mizozo ya mashamba.
You know that as a commission we are the single largest customer to the Environment and Land Court, and apart from that we are both handling disputes in land. So it was really to see how we can work together and speed up access to justice on issues concerning land.
Aidha, taasisi hizo mbili zitaandaa mikutano ya mara kwa mara ili kupunguza mrundiko wa kesi za ardhi mahakamani. Idara ya mahakama imekuwa ikilaumiwa kwa kuchelewesha utatuzi wa kesi zinazohusu mizozo ya ardhi na hivyo kuathiri utekelezaji wa haki. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Ann Mburu.